Nini tena?
Hii sio ndoto. Umeua. Umeua.
Hizo picha umezitoa wapi?
Don't panic please. Calm down. I think kesho nafunga ndoa. Fanya kitu kimoja. Kabla sijazisambaza hizi picha, njoo nikuage.
Je, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Ni kitu gani kikubwa nilichokukosea wewe?
Lecho, unajua mimi ndiye nilistahili kukuoa.
Unaongea upuuzi gani?
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Nami kwa mamlaka niliyopewa na waunganisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wewe ndio mwanaume nilikuwa namhitaji kila siku. Ukiendelea hivi nitakupa raha mpaka ushangae.
Nahitaji uwe wangu wa peke yangu, nikuoe, unizalie watoto.
Sijali, kila kitu ni mipango. Bye.
Lakini
Je, kwa nini unataka kunivunjia ndoa yangu? Hivi mume wangu akiniacha utanioa wewe?
Nakusubiri, ukichelewa ama usipokuja kabisa, unajua nitafanya nini.
Shema kaolewa na wamefunga ndoa juzi.
Haiwezekani.
The number you are trying to reach is currently unavailable.
Haipatikani.
Acha kujichosha. Shema hawezi kupokea simu.
Zarau, sifa na ngono, yote sababu kusema wenzio ni sababu.
Je, inaonekana we ni bingwa sana wa kutembea na wake za watu, sio? Kwa picha hii ninayoiona hapa inaonyesha kuwa dhahiri kabisa umemtafunia mke wangu kwa muda mrefu sana.
Sio hivyo kaka.
Kaa kimya. Wife, pole sana kwa wakati uliopitia. Chukua vitu vyako, tangulia nyumbani. Naona haya maeneo hayaruhusu kumalizana mimi na wewe. Kwa hiyo inabidi unyanyuke, chukua kilicho chako, tuondoke taratibu. Hakuna kuonyesha dalili yoyote ile ya kijinga kijinga, sawa? Nina machaguo matatu ili mimi na wewe tumalizane. Chaguo la kwanza, utembee uchi mji mzima.
Hii.
Chaguo la pili, unamuona wewe hapa? Akuingilie kinyume na maumbile.
Hii brother.
Chaguo la tatu ni kukata sehemu zako za siri.
Braza, nisamehe, nipunguzie adhabu.
Punguzia adhabu. Ulipokuwa unamkunja kunja mke wangu, ulikuwa unamhurumia? Sina kuuliza. Sikia. Fanya chaguo haraka, maana nina kazi za kufanya.
Du, leo nimeatimba. Haya machaguo mbona yote ni magumu. Kwenye kutembea uchi na ukatwa sehemu za siri. Huo ni uongo. Aro. Nikichagua la pili watajua kweli. Ila huyu mwamba sintaniumiza kweli hili.
Poa. Nina kazi za kufanya.
Bora tu nani? Bora tu la pili.
Wow. Kijana, fanya kazi yako. Kazi njema. Mke wangu, pole sana kwa kipindi ambacho ulikuwa unakipitia. Mimi nilijua hili kabla sijakuoa. Kama ningelikuwa ni mtu wa kukuacha, ningesitisha mahusiano. Lakini kwa sababu ninakupenda, niliendelea na taratibu za ndoa. Pole sana mke wangu.
Asante mume wangu. Mi naomba nikuahidi sitokusaliti tena mume wangu. Nakupenda sana babangu.
Jiandae, kesho kutwa tunahamia Mwanza.
Mwanza?
Ndiyo.
Gebo alizamilia kufanyia unyama kwa sababu umetembea na mke wake muda mrefu, ila kwa kuwa mimi ni kijana mwenzio na kuacha uende, usije ukarudia kutembea na mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu. Kuna mahali utaingia utafinywa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Acha wake za watu.
Sawa, nimeacha, sitarudia. Mwenye najuta kaka.
Haya sepa, ondoka.
Nafsi.
Naitwa Ezra Kuhanda, ni mwandishi na director wa Nafsi.
Kwa majina yangu naitwa Feruzi Oscar Doto. Nimeshiriki kwenye Nafsi, nimevaa uhusika wa Jay.
Mimi naitwa Kalulu Kulwa, nimevaa usika wa Beni.
Kwa majina anafahamika kama Lahel mwana wa Deogratis. Nimeshiriki kwenye Nafsi kama Lahel ya Malecho.
Nafsi haikuwa project. Haikuwa project Nafsi, wala haikuwa imeandikwa mwanzo. Episode ya kwanza ilikuwa haijaandikwa.
Kwenye Nafsi kwanza ni filamu ambayo nilitokea kuipenda. Ikabidi niongee na uongozi husika. So wakati nakumbuka wakati ule naenda kuomba nafasi, nilikuta kuna watu tayari wameshashiriki, wameshafanya nani, wameshashuti. Lakini uongozi ule ukanipendekeza mimi nifanye, na pia mmeona nimefanya kama Jay, nimemtendea haki Jay.
Nilipigiwa simu na director, nikaambiwa kwamba naweza kufiti hapo. So kulingana na script ilipokuwa inasema, director akanipendekeza kuhusika hapo kwa Laheli.
Sini ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu mimi, yani mpaka naona aibu hata kuielezea. Yani ni hii sini ambayo niko na Habiba kitandani.
Sini iliyonipa changamoto wakati wa kushuti ni sini ile ambayo Jay ana kamatwa ugoni. Kulingana na location jinsi ilivyokuwa yenyewe, chumba kilikuwa ni kidogo sana. Zingatia na lenzi niliyokuwa natumia ilikuwa ni lenzi ambayo ni milimita, ilikuwa ni ndogo, ilikuwa yaani chumba kilikuwa ni kidogo. Lakini pia ni sini ambayo ilikuja ikatupa shida kwa sababu ilikuwa na mambo mengi sana. Shots zilikuwa nyingi sana, tulirudia rudia sana.
Sini ambayo ni ngumu bana, hadi naogopa hata kuielezea sasa. Sini ngumu ni wakati ule na kamatwa ugoni. Ile sini ni ngumu sana kwa upande wangu. Na kama mlivyoona ile sini bana, nashindwa kuelezea, ni ngumu vibaya mno. Ile ni ngumu, na kuna nyingine ilifuata kama Ilifuata wakati naulizwa maswali, nikachagua ndani ya yale maswali matatu, nikachagua lile la pili, na ile pia ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu. Hizo ndo sini ngumu kwangu sasa.
Kwa kweli sini nyingine ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu na ilinipa wakati mgumu sana, yani ni sini ambayo nilikuwa nacheza nipo guest na mwanaume, yani sini ile ya nusuchi. Kwa kweli ilinipa wakati mgumu sana kiasi cha kwamba hata tu director alivyoniambia kwamba nahitajika kucheza sini ya utupu, nilipata wakati mgumu sana kwa kweli.
Kwangu mimi ilinipa changamoto, lakini pia hata director ilimpa changamoto sana ile sini, rafiki yangu. Sasa baada ya kumaliza kushuti, tulishuti, lakini ni sini iliyokuwa ngumu sana.
Nipende tu kuwashukuru kwa sababu mmekuwa wafuasi wetu wazuri sana katika sanaa yetu yetu sote. Mmetusupport sana mpaka sasa hivi tulipofika sasa hivi. Lakini pia ningependa kuendelea kuwaomba muendelee kutufuatilia kwa sababu baada ya hii kazi kuna kazi nyingine ambayo inakuja.
Asanteni sana kwa ushirikiano wenu tangu tumeanza na hii movie yetu kipande cha kwanza mpaka hiki cha mwisho. Tunashukuru sana kwa support yenu, mmekuwa pamoja na sisi, nasi tunawashukuru. Pia tunaomba mzidi kutusapoti.
Ningependa tu kuambia na kuwaomba muendelee kutufuatilia, kutupa sapoti kama ambavyo mmefanya kwenye Nafsi na zingine zilizopita. Na pia msisahau kusubscribe, kucomment, maana ukicomment pia ni ushauri, unaweza kutoa ushauri ukatujenga tukafanya kitu kizuri. Na niwaambie tu kwamba msichoke sana, so muda tunaachia kazi nyingine. Niwashukuru tu kwa support mlioionyesha, kwa kutufuatilia toka mwanzo mpaka tulipofikia. Japo nilisema ndipo tulipoishia, hapana, ila tulipofikia tunashukuru sana na Mungu awabariki inshallah.
Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Kuna nafsi yangu, kuna nafsi yako, kuna nafsi ya yule rafiki yako. Ina sapoti roho mbaya, wivu, chuki na ubaya, na zote sio mbaya, kuna zingine haki sawa. Ina sapoti roho mbaya, wivu, chuki na ubaya, na zote sio mbaya.